Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mwamuzi ambaye alianguka uwanjani pale nchini Uganda na kupoteza maisha. Mwamuzi huyo ambaye alikuwa ni mwamuzi msaidizi ambaye anafahamika kama Peter Kabungo mwenye umri wa miaka 27. Huyo ni raia wa Uganda huko na alifariki dunia wakati akichezesha mchezo huo dhidi ya Sports Club Villa dhidi ya UPBF. Hivyo ni vilabu kutokea huko nchini Uganda jamani. Alianguka tu ghafla, ilikuwa ni dakika 73 na tuliweza kuona clip hiyo imezunguka sana mitandaoni mara baada ya ripoti za madaktari. Inasemekana kwamba ni mshtuko wa moyo ndio uliomfanya apate, wanasema heart, ni shambulizi la moyo lile ambayo linakupata, akaanguka pale pindi anawaishwa hospitali.
Heart attack.
Basi kwa ripoti wanasema hakuchukua muda mrefu bwana yule alipoteza maisha. Lakini kuna mengi ambayo madaktari wanazungumza. Sisi tunajiuliza maswali, inakuwaje hii? Tunaona baadhi ya changamoto kama hizi zinajirudia rudia, wachezaji wanaanguka viwanjani, tunaona kama hivyo waamuzi wanaanguka viwanjani. Shida ni nini? Kipi ambacho kinapelekea majanga kama haya kujitokeza? Tumsikilize daktari ambaye yeye ametupa ufafanuzi mzuri zaidi kuhusiana na hili, alafu tutalizungumza na sisi hapa.
Kuta wachezaji au wanamichezo, kuna matatizo kama matatu.
Naam. Naam.
Cha kwanza tunasemaga ni cardiac condition, ambayo cardiac condition ni matatizo ya moyo.
Naam. Sawa sawa.
Sawa. Pia yanapelekea vifo.
Mm.
Ya pili ni injury ya kichwa au tunasema yes, injury ya kichwa mara nyingi inasababisha na yenyewe hicho kitu kifo, na ajali ya shingo, injury ya shingo nasemaga ni neck injury, pia inasababisha hicho kitu.
Ndio. Mm.
Sawa. Lakini sana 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 ni hii hapa cardiac condition ndio inasababisha sana vifo kwa wanamichezo.
Ah, okay.
Mara nyingi, Juma,
Mm.
tunasema matatizo ya moyo, sawa.
Naam.
Hii tunaweza tukaifanyia check up kabla ya wachezaji au wanamichezo wote ambao watahusika kwenye mechi husika wafanyiwe check up, sawa, before ya kwenda kwenye mchezo husika.
Mm.
Nafikiri ingekuwa jambo jema zaidi. Itakuwa ni vizuri kwa sababu kucheki kiwango cha pressure kwenye mwili wa binadamu unaweza kucheki tu, ni jambo la mara moja sana.
Mm.
Sawa, utayari wa mchezaji au utayari wa wale wasimamizi wa ile mechi wachekiwe, wakishachekiwa wanaenda kucheza. Tusipowacheki kinachotokea ndo hiki.
Mm.
Tunasema sometimes ni mpango wa Mungu, lakini ukifanya check up utajua condition ya wachezaji wako au na michezo husika kwenye mechi husika, afya zao zinakuwaje, zinaendaje.
Mm.
Sawa.
Mm.
Ehe. Sasa namoja kutokea mtu amekabidhiwa mechi anaenda kuchezesha au anaenda kucheza wakati tayari ana kitu, ana shinikizo la damu.
Naam.
Sawa. Ana shida hiyo. Pale itakuwa ni rahisi sana wakati anakuwa anakimbia anafanya hivi, ni rahisi sana kupandisha pressure na mwisho wa siku hutokea hicho kitu. Na pressure mara nyingi ikipanda, kinachoteseka sana ni moyo.
Mm. Mm.
Na moyo ukiresti ndo basi tena. Sawa.
Sawa sawa.
Mara nyingi ni hiki hapa ndio kinasababisha. Na Juma, wanasema kwa mwaka mmoja duniani kote haya matatizo yanakuta watu zaidi ya 40,000 mpaka 80,000 duniani kote kwa mwaka mmoja, na vifo inakadiriwa kufika 612 kwa kila mwaka duniani kote.
Naam. Ndio. Kwa mwaka mmoja. Sawa sawa.
Sawa, kwa hiyo hivi vitu vitazidi kuongezeka, lakini ili kuepusha kwenye kada yetu ya michezo ni kufanya check up tu basi.
Mm.
Sawa, hayo ni maneno ya daktari ambaye amegusia kuhusiana na tukio hilo ambalo siku zote hizi tumekuwa tumeweza kuona baadhi ya video clip ambazo zimekuwa zikisambaa sana katika mitandao ya kijamii kimuonyesha mwamuzi Peter Kabungo kutokea nchini Uganda ambaye aliweza kuanguka uwanjani akiwa anaendeleza mchezo huo ambapo ulikuwa ukiendelea hapo. Amegusia hapo, amesema ni pengine ni matatizo ya kiafya. Yes, huwaga inatokea, utakuta mtu na changamoto za kiafya toka awali, lakini anapofika pale ni eneo la kazi, na siku zote tunajua mpira siku zote kuna muda unaweza kukuta uwanja umekolea jua kwelikweli Juma, mpaka unajiuliza yule pale aliosimama muda wote, au kuna wale masteward wale unawajua wale waga inabidi wasimame muda wote kwa ajili ya kulinda usalama pengine wa mashabiki wasivamie uwanjani. Mtu kama yule pengine ana matatizo, changamoto za kiafya, ni rahisi kwake kupata shida kama hiyo ikamtokea na akapata madhara kama hayo. Lakini pia kwake Peter Kabungo tumeona likitokea na amegusia kwa wachezaji wengine na vitu vingine ambavyo vinatokea. Nahisi mmemsikiliza vizuri, lakini
Yeah, of course. Of course.
kuna kitu mmekipata hapa.
Yeah, ni mwendelezo tu wa
Hii ifanyiwe maboresho kwa upande wa viwanja kwanza. Mimi naamini, unajua mimi naamini katika kitu fulani. Huyu pengine yes, ni alikuwa ni ana changamoto za kiafya toka awali. Pengine
Na pengine hata yeye alikuwa hajui.
na pengine alikuwa hajui ama pengine alikuwa anafahamu, lakini katika hali za utafutaji, unaona, hauwezi, mnasema afya unayo hauna, lakini pesa haikuchaguliwi. Unaumwa njoo unifanyie kazi fulani ili unipate. Hapana, inabidi upambane ili ufanye uendeleze maisha. Basi pengine inawezekana viwanja vikawekewa maboresho kwa upande hata wale waamuzi wa, sio waamuzi, sio nisemeje, kwa sababu ni mwamuzi wa pembeni anaenda anarudi, anaenda anarudi, yule analindwaje pengine labda mashirika ya mpira katika nchi zetu.
Yaani kulinda kitu pekee ambacho kinaweza kukulinda wewe ama mchezaji yoyote kukutana na heart condition ambayo inawezekana ulikuwa na changamoto bila kujua ni kufanya check up. Ya, na serious check up ambayo tumekuwa vilabu vyetu haswa barani Afrika sidhani kama zinafanyika serious check ups, hasa kwenye masuala yale deep zaidi. Watakuangalia tu huyu damu yake vipi, watakupima vipimo vingine, lakini sasa engine ya mwili ukitoa ubongo ni moyo. Yani ni very serious issue na inaweza ikakutoa uhai wako wewe ndani ya dakika chache. Nakumbuka wiki tu kama tatu kama sio nne zilizopita, ilikuwa ni mechi ya Manchester United dhidi ya Aston Villa. Noussair Mazraoui, fullback mpya wa Manchester United, fullback wa kushoto, alitolewa na yeye alikuwa amesense kwamba ana palpitations kwenye moyo na akafanyiwa surgery. Baada ya wiki mbili amerejea mchezoni. Watu waliripoti tatizo instantly na wakaenda kufanya vipimo zaidi, wakagundua kwamba ana tatizo, which mara ya kwanza alikuwepo. Kwa hiyo inawezekana kukawa kuna viashiria wewe ukaona vihisi, lakini kuna mtu bana itakuwa kawaida, si unajua si wabongo kwamba inabidi tuendelee kupiga kazi, tuendelee kufanya kazi. Nafikiri check up, lakini pia ku take consideration hata vile vitu minor inatakiwa uvifanyie check up, I say.
Ninawaza hapa hivi, sijajua kama inawezekana ama vipi. Tunaona kwanza, nikianzia na ile, tunaona labda kipindi kile ambapo ligi zinataka kuanza, kipindi ambacho ndo wachezaji wabidi wajulikane afya zao. Mimi naonaga ni mara moja tu, timu ndo inafanya ile check up ya mwili wa mchezaji, ndo hadi wataonesha mchezaji yupo salama.
Timu zote au timu kubwa? Timu zote au timu kubwa?
Sasa ndo kwa sisi Tanzania hapa tunaona timu baadhi, ushaona timu
Sio timu baadhi, timu zenye misuli ya kifedha.
wanaenda kufanya check up ya mwili, lakini sijaona pia kwa upande wa waamuzi. Kwa nini kama mashirika, mfano kama hapa nyumbani kwetu Tanzania, TFF wana list ya waamuzi wao ambao hao wataenda kuwatumia katika msimu mzima wa ligi, ndo hawa. Kwa nini nao pia wasifanyiwe check up ya miili yao ili kuweza kujua anaweza kumudu pale ambapo sisi muda wote tunamhitaji na afya yake? Iko cha kwanza Ray.
Sasa ngoja hapo hapo kabla hujapoa.
Subiri.
Kwani wewe umesahau shuleni ulivyoambiwa upeleke cheti chako cha afya ulifanyaje? Au chuo?
Mimi chuo nilienda nilitoa tu hela ya kipimo pale, ananiuliza tu ushakuumwa moyo? Hapana. Yaani nauliza tu.
Umeona?
Nikafanya malipo nikaondoka.
Lakini wenyewe wamekupa room ya wewe kwenda kucheki afya yako. Inawezekana I'm not saying kwamba ndio kitu kilipo. Inawezekana akakwambia nenda akafanya hizi check up na hii na hii, tuletee vipimo vyako ili tujue kama uko salama.
Sasa ndo ili kulinda afya, mwisho siku lawama zisije zikaangukia kwa mashirika na uongozi mazima wa kuendesha haya mambo. Kwa nini wasisimamie wenyewe? Yaani wafanye zoezi la kusimamia wenyewe.
Yaani Kaina, mtu wa kwanza kusimamia afya yako ni wewe. Mtu wa pili ndo mtu aliyekuajiri wewe.
Hivi unajua mtu anaweza akaenda sehemu.